Kwenye mada ambayo tuko nayo siku ya leo bwana, mahusiano ya mbali bwana, long distance relationship bwana,
Moja kwa moja. Bado zina
Yani kwamba
tusemaje?
Zinaishi bado?
Zinaishi?
uhai upo, yani kwamba
Eh. We.
Inawezekana
mimi na mpenzi wangu yuko Dubai, mimi niko zangu Tarime, tunaweza tukaishi kwenye huo mfumo wa kimahusiano au tutafute tu mfumo mwingine?
kusikiliziana
Katika muktadha huo unabidi uangalie vitu viwili vikubwa.
Mhm.
Kitu cha kwanza ni msingi ambao umetengeneza hayo mahusiano, kwa sababu tunaweza tukafikiri kwamba mahusiano ya mbali yameshindwa kubea fruits, yameshindwa kuzaa matunda, kumbe hawa wahusika hata wangekuwa karibu, kutokana na mfumo wa namna walivyoanzisha yale mahusiano yao yasingefanya chochote. Kwa hiyo kitu cha msingi ni namna gani ambavyo mnaanzisha hayo mahusiano, kwa sababu kuna vitu viwili: kuna umbali wa kihisia, alafu kuna umbali wa kimwili.
Mm.
Kuna ile physical distance, alafu na emotional distance.
Mm. Nimekupata vizuri kabisa.
Na kuna baadhi ya watu wanaishi nyumba moja, wanalala kitanda kimoja na shuka moja, lakini emotionally wako mbali mbali.
Mm.
Wako mbali, wana umbali wa kihisia.
Kabisa.
Lakini kuna watu wengine wako mbali kabisa, lakini kihisia zao wako karibu, kwa sababu kila mmoja amejaribu kuwa na picha sahihi ya muhusika na anaitengenezea vitu vingi hiyo picha kiasi kwamba anahisi yupo karibu na muhusika. Lakini kuna watu wako karibu sana, kila siku wanaonana, lakini emotionally wako mbali mno. Kwa hiyo tatizo sio umbali. Tatizo la kwanza ni namna ambavyo mmetengeneza hayo mahusiano.
Mm.
Tatizo la pili, hisia zenu ziko vipi? Mara kadhaa nimeona watu wanalalamika kuhusiana na mahusiano ya mbali, lakini kumbe tatizo si mahusiano ya mbali.
Mm.
Tatizo ni misingi ambayo imeanzisha hayo mahusiano. Kwa sababu leo utazungumza mahusiano ya mbali, lakini unaweza ukawa shahidi kwa marafiki zako wengi ambao wana mahusiano ya karibu ambayo yadumu hata miezi 8.
Kabisa.
kweli.
Ipo hiyo.
Sasa umesema kwamba tunaweza tukawa karibu, namna ambavyo tumeanzisha mahusiano. Hapo umetuchanganya kidogo.
Mm.
Uanzishaji wetu wa mahusiano, yani kwenye nini? Kwenye dhumuni au kuna formula gani ambayo tuitumie ya kuanzisha mahusiano itakayofanya kwamba mahusiano yetu ya mbali yawe salama, yadumu?
Kuna formula ya dumu
Kitu cha kwanza tunasema ni misingi ya kuanzisha hayo mahusiano. Unaanzisha mahusiano kwa sababu gani? Unaanzisha mahusiano ili upate mtu wa kukulipia ada? Unaanzisha mahusiano ili upate mtu wa kukulipia kodi?
ili ubaki ofisini.
Unaanzisha mahusiano ili upate kazi?
Mm.
Unaanzisha mahusiano ili miongoni mwa marafiki zako na wewe usionekane hauna mtu.
Kwamba hauna eh.
Kwa hiyo unalazimika kuanzisha mahusiano si kwa sababu ya mwitikio chanya wa hisia zako.
Mm.
Unaanzisha mahusiano kwa sababu ambazo ni very petty. Matokeo yake, haya mahusiano yanapokumbwa na dhoruba yoyote, iwe ugomvi, iwe umbali, haya mahusiano automatically yanakufa. Kwa hiyo jambo la kwanza, je, kwa nini unaanzisha mahusiano? Umechukua muda gani kuanzisha mahusiano? Na una ufahamu vipi kuhusiana na mahusiano? Kwa sababu kuna vitu kama vitano waga tunavizungumza mara zote wakati mtu anataka kuingia katika mahusiano ambayo ni very serious.
Mm.
Kitu cha kwanza tunasema kuna phase inaitwa attraction, kwamba kila unapotaka kuanzisha mahusiano kwa mtu yote ambaye humfahamu, ni lazima utakuwa attracted naye, lazima utavutiwa naye.
Hicho cha kwanza.
Hiko cha kwanza. Na huu mvuto unatokana na vitu kadha wa kadha. Kwanza unatokana na wewe kutomfahamu mhusika. Kwa hiyo unatengeneza picha ambayo si halisia kwa mhusika. Pengine utamuona na mavazi mazuri, anazungumza vizuri, ana kazi nzuri. Sasa wewe
Na lifestyle yake
Ehe.
unakimbilia kusema haya ndio maisha yake ya mara zote, ama huyu ni mtu bora katika maisha yangu.
Mm.
Lakini kumbuka hivi vitu vyote unavijenga kutokana na fikra zako, si kutokana na uhalisia wake. Na ndio maana haya mahusiano yakienda mbali kidogo, mkianza kuzoeana, kuna phase inaitwa anxiety, mashaka.
Mm.
Unaanza kumfahamu mhusika, alafu unahisi kwamba kabadilika. Si kwamba kabadilika, ile picha ambayo ulikuwa nayo ambayo
Sio kwamba kabadilika.
Kichwani.
kimsingi ulitengeneza mwenyewe,
haikuwa sahihi.
Mm.
yaani ile sio uhalisia wake, ile ni picha ambayo umeitengeneza mwenyewe.
Sasa huyu ndiye
Sasa ile picha ikianza kutofautiana na hiki kiumbe unachokiona hapa mbele, unasema huyu kabadilika, lakini kimsingi hajabadilika, ila ulikuwa humjui, ulitengeneza picha ambayo si sahihi.
ehe,
Stage namba 3 unaweza kuita exclusivity.
ni ya pili
Hii ni ya tatu, Ya kwanza ilikuwa ni attraction,
Attraction. Ehe.
Attraction, yeah.
ya pili uncertainty, alafu ya tatu exclusivity.
Ah, okay. Ehe.
Mm.
Exclusivity, yani unaweza ukatoka hapo kwenye attraction ukawa labda bado una watu wengine una date nao, unawasiliana nao na kadhalika, ukaja katika uncertainty kwa sababu una uhakika kama huyu mhusika ni wa kwako moja kwa moja, kwa sababu una mashaka na tabia yake, una mashaka na ile picha ambayo unaona kama si halisia.
Mm.
Unaweza ukawa na watu wengine, lakini ukifika stage namba 3 inakuwa exclusivity, kwamba unamwona huyu ni bora katika maisha yangu. Kwa hiyo kama nilikuwa nawasiliana na watu wengine, kama nilikuwa naongea na watu wengine, kama nilikuwa na plan ya kuwa na mtu mwingine, sitaki.
Mm.
Nguvu zangu, hisia zangu, kila kitu changu na kiinvest hapa.
Nawekeza hapa. Mm.
Na wengi tunakaa kwenye hii ya pili ya kuwa na mashaka. Hii ndio huwa inadumu muda mrefu sana hii. Sijajua kwa nini.
Na sio kudumu.
Eh.
Vijana wengi mahusiano yao yanaishia kwenye ya pili.
Okay.
Wanaanza kwa, tunasema kwa mbwembwe katika ile attraction, mahusiano ya kwanza.
Mm.
Wataenda breakfast pamoja, watapigana simu mara kadhaa, watataka waende weekend hapa na pale, kutokana na ile picha ambayo si sahihi ambayo wako nayo katika akili yao.
Ndio. Mm.
Sasa ile ikienda, wakianza kumfahamu husika kiuhalisia,
Mm.
anaanza kuwa na mashaka. Akianza kuwa na mashaka, hapa sasa ugomvi unaanza kuwa mkubwa. Kitu kidogo kinakuzwa sana, kwa sababu huyu mhusika wakati analalamika, anafikiri huyu mhusika kabadilika. Kumbe hakuna mabadiliko yoyote kama tulivyozungumza, ila inatokana tu na ile picha ambayo si halisia mhusika alikuwa nayo katika akili yake. Kwa hiyo mahusiano mengi ya vijana yanakufa katika stage ya pili, na ndio maana ukiangalia vijana wangapi wanaanzisha mahusiano na wangapi yanafika mwaka mzima. Mahusiano mengi yatafika miezi 8, miezi 9, miezi 6. Kutokana na hiki kipindi chote wahusika wanakuwa hawafahamiani vizuri. Wahusika wanakuwa wana imaginiana.
Sana.
Yes.
Hii inaweza ikatusaidia mfano kwenye attraction, labda tukaongeza nguvu zaidi ya kutufanya tuanze kupoteza imagination ambazo tunaweka kwa watu wetu na kuanza kutengeneza uhalisia wao. Tukibaki hapa inaweza ikaokoa mahusiano mengi. Watu wengi sana wanapitia changamoto hizi. Kuna mtu ndugu yangu mmoja sasa hivi anapenda vipopipopi vimbombo, lakini ilisababishwa na mtu wake. Inanipa changamoto sasa kwenye attraction hii. Tunaweza tukainvest muda wa kutosha tukajikuta tunakuja kutembea kwenye hizi zinazofuata vizuri.
Ni kweli kwamba kwanza, kitu cha kwanza kinachotakiwa kufanywa ni wahusika kutokimbia kwenye mahusiano, kwa sababu tunazungumzia hapa fezi za mahusiano, lakini kuna mtu mwingine anaweza kukwambia mimi tayari nataka kuoa, nimekutana na mwanamke au nimekutana na mwanaume miezi 3 iliyopita.
Okay.
Kwa hiyo hakuna chochote anachokijua kuhusiana na mhusika.
Mm.
Hajapita katika fezi zote hizi ili kujiaminisha kwamba je, kile anachoita ni hisia zake kwa mhusika ni hisia au passing infatuation au ni matamanio ya muda mfupi. Kwa sababu unatakiwa ukumbuke pia kitu kimoja kwamba binadamu is a creature of desire, ni kiumbe wa matamanio, ni kiumbe mwenye tamaa, na kwa sababu ya nature yetu, kila kitu kipya unachokiona wakati mwingine unakitafasiri kwamba ni kizuri.
Kila kitu kipya unachokiona.
Kikiwa kipya.
Unakitafasiri ni kizuri kwa sababu gani?
Unakipa picha kwamba kizuri.
Hukijui vizuri. Chochote usichokijua vizuri, wakati mwingine unakifanya kionekane kizuri kwako kwa sababu ya ile imagination ulionayo kuhusiana na kitu husika na ile mfumo wa maisha ya binadamu ambao tunayo ya kupenda upya.
Mm.
Kitu chochote kipya, iwe nyumba mpya, gari mpya, simu mpya, nguo mpya, unakutana na mtu mpya, unaweza ukasema huyu ni bora kuliko wote wote niliokutana nao. Kumbe na huyu ni kama wale, ila huyu bado hujamfahamu vizuri.
Ah, kwa kumbe ndio maana kunakuwa na huu utaratibu wa mpangilio wa kutaka vitu vipya. Niko na safinia lakini nimeona kitu kipya, nataka na mimi
Nataka kipya kipya.
Eh.
kipya, ule upya upya ule.
Vipi haviishi?
Vipya haviishi.
Na wakati mwingine unaweza ukaangalia tu kitu kimoja, na ndio maana mtu anaweza akacheat na mtu mwingine halafu akakamatwa, baadaye akaanza kuregret kwa nini nilifanya vile.
Mm.
Kumbe kitu kilichomdrive, kilichomsukuma kwenda kule si mapenzi, si chochote, ila ni upya, akidhani kwa yule atakuta ambacho huku hakijawahi kupatikana.
Mm.
Baadaye ndo anajuta kwamba kwa nini nimefanya hivi?
Mbona
Si tu yale yale, mbona kule ni bora kuliko huku.
kuliko huku ambako nimeingia sasa.
Kwa hiyo kwani kuna tatizo tukasema Yaani tukaendelea kuanzisha mahusiano lakini tukaishia kwenye stage ya pili ili kujua stage gani ambayo tukifika tuone kabisa bwana, ukishafika hapa inabidi tujiokoe, tusifike mbali, kwa sababu unapoingia hujui. Unaelewa vizuri.
Ushtuke mapema, wasiwasi ni
Eh.
Ehe, yani sasa tuambie bwana Masenga, wapi tukifika unaona kabisa ukifika stage hii kimbia kabla hujaenda karibu mbele zaidi.
akili. Unaona mambo ya nanilii.
Tunapofika katika uncertainty, tunatakiwa tupate picha halisi ya kile ambacho tunakifikiria. Yale matatizo ambayo tutakuwa tunakutana nayo katika mhusika, ni lazima tuweze kuyapima na kujua haya ni matatizo ambayo tunaweza tukaishi nayo ama tunaweza tukapeana kwa heri.
Mm.
Kwa sababu kitu kimoja, usitake ukafikiri kwamba unaweza ukaanzisha mahusiano yasiyokuwa na matatizo. Hakuna. Na ndio maana kitaalamu tunasema kila binadamu wawili ama zaidi wanapokutana kunakuwa kuna vita ya chini chini inayoendelea, tacit battle between them. Kwa sababu gani? Si kila anachokisema mwenzako wewe utaafikiana nacho, na si kila mwenzako anachokiona sahihi na wewe utasema iko pia ni sahihi. Kwa hiyo watu wawili wanapokutana, regardless ya jinsia zao, pale tu wanapokutana wanakuwa tayari wana ugomvi wa asili baina yao. Utakutana na mimi wa Yanga, wewe wa Simba, baadaye ni lazima tutakwazana. Utakutana wa mimi sijui wa chama hiki na wewe wa chama hiki, baadaye lazima tutalumbana.
Mm.
Au wakati mwingine inatokana na malezi ambayo tumekulia. Kuna perception mimi naweza nikawa nayo juu ya kitu fulani, labda mimi nafungulia mziki mkubwa, mimi naona ni kitu ambacho nafurahia, wewe unaona ni ujinga, huu mziki ni kwa ajili yako, sikiliza mwenyewe. Sijui umenielewa?
Hiyo ndo ipo sana hiyo.
Yes. Kwa hiyo
Eh.
kila binadamu unayekutana naye kuna ugomvi potentially upo hapo. Kwa hiyo kitu cha msingi si kwamba unapoona mashaka kwa mwenzako uache hayo mahusiano, ila uyaangalie haya ni mashaka ya kibinadamu ambayo yanaweza kuvumilika na yasiniharibie direction katika maisha, ama haya ni mashaka ambayo naweza nikayavumilia na maisha yakaenda, kwa sababu kuna matatizo yanaweza katokea katika mahusiano, na haya matatizo kutokea kwake hayaharibu chochote katika maisha yako, ila kinachotakiwa, mnatakiwa muweke mambo sawa ili muende pamoja.
Mm. Mm. Mm.
Kuna kitu waga tunaita Michelangelo phenomenon, kwamba watu mnapokutana ni lazima baadaye mtagombana, mkishagombana ndio mtakaa sawa. Yaani kila tatizo linapotokea katika mahusiano yenu linawapa sababu ya nyinyi kujuana vizuri, na mkishajuana vizuri mambo yenu yataendelea kuwa bora kuliko jana.